Mnataka nini? Nini mnakuja mnapiga mangoma hapa?
Unatami.
Babwe, hapo unapotuona mguu wa kwako. Sijui umenielewa, maana usione tu unatoa macho, bibie karembeka, kapulika. Usitoe toa tu macho tu, unamwangalia. Alafu unamnyali nani kwanza? Mara mnatuliza mashavu kama mimbani yao. Bibi mguu wa bwana wako.
Haya wapi?
Babu wewe, sikiza nikwambie. Huu mguu wa kwako usionekane nimekuja kukufanyia fujo, nimekuja kudai haki yangu. Kama ulinioa kwa sherehe utaniacha kwa sherehe.
Unatami.
Una shilingi 10. Babu wewe ulimi usikutoke kumtamani mdada huyu. Ungekuwa bado unampenda kwa nini ulimwacha? Mtoto kapendeza, mtoto kapulika, hupo umekaa ndevu kama blashilasha chandu.
Hey!
Tena ukome, ukimwona kama vile kituo cha polisi. Ndio umetuelewa.
Hey! Unatami.
Ana shilingi 10.
Sikiliza nikwambie, ulivyompenda ulimpenda sawa, lakini leo ndo ushampa talaka. Upo nyonyo.
Yupo titi.
Unatami.
Ana shilingi 10.
Wewe.
Shika mdodero, shika. Si umepata hiyo? Sasa unanilaumu vipi sasa mimi?
Unataka nimlaumu nani? Unataka nimlaumu nani?
Sasa watu wamekuja wenyewe na ngoma lao, mimi niko ndani, mimi nafanya nini?
Wewe ndio mwenye makosa. Wanakujaje vipi bila kufuata wewe? Eh? Wamemfuata nani? Sio kufuata wewe?
Sasa hata kama, lakini mimi sikuwaita hapa, wamekuja wenyewe. Na ule
Subiri kwanza. Wamekuja wenyewe, wamekuja bila sababu. Hapo wamekuja bila sababu, sio wamefuata chao. Wewe kama yule mwanamke ungemwacha ungempa talaka tangu zamani hapa singefika. Kilichomleta hapa ni talaka yake. Kilichokufanya umemwacha bila kumpa talaka nini?
mimi nilishamwambia aende zake na asinifuatilie mimi na mwanamke wangu mwingine tena mbomba kweli kweli, yani mwanamke kweli kweli.
Ataendaje bila kupewa talaka? Wewe uliona wapi wewe mwanamke akaolewa kaondoka kwa bila talaka, uliona wapi? Si bado unamtaka mwanamke wako? Yule pale wewe bado unamtaka, ndio maana hapa karudi tena.
Basi mke wangu basi rudi ndani, umeona?
Nirudi ndani kirahisi rahisi tu. Kwa taarifa yako nakwambia hivi, mwanamke wako yule sikaja hapa na kundi lake. Mimi hata aje na ukoo wake wote mimi simuogopi kwa taarifa yako. Na nitamuonesha.
Sasa mke wangu mbona kama unanipanikia mimi sasa? Yaani
Nakupanikia kwa sababu wewe ndio chanzo. Bila wewe yule pale singefika hapo. Wewe ndio chanzo.
basi sawa, turudi ndani hapo, tunaanza tena kujaza watu tena. Watu wamejaa kwa ngoma tena wanaanza.
Watu walishaanza kuja tangu mwanamke wako wa kwanza alivyokuja. Lazima hapa tulimalize tena.
Basi mke wangu nenda ndani. Wewe sasa yule ana
Siende vipi kirahisi rahisi. Unataka umfuate malaya yako, si ndio? Unataka umfuate? Kwa hiyo mimi nenda ndani, wewe nenda, si ndio? Ah, nenda.
basi usifanye hasira mke wangu, basi turudi ndani unavyotaka wewe, twende ndani, twende.
Nenda sasa, nenda kwa malaya yako.
Lakini mimi nishajua unachokitaka. Tunamjua, nimeshajua sasa hivi.
Afadhali mguu ulikuwa kwako shoga yangu. Nilikuwa nakufuata huko huko nyumbani kwako. Kilichonitokea mimi kwa wale timu Kijamvi walichonifanyia, wamekuja kunifanyia fujo nyumbani kwangu hata hamnao sina. Sasa mimi nimekufuata shoga yangu, tuungane tuwe kitu hichi kimoja.
Eh?
Habari ndio hiyo.
Shoga yangu. Haya, hiyo timu Kijamvi wako nani na nani?
Wako hawa watano mama. Kuna Kideka, kuna Mwajabu, kuna sijui nani sijui Mwajuma, kuna nani sijui Happy na sita Mbalingira de kijana kwamba wamejazana hivi. Wamekuja nyumbani kwangu kuja kunifanya fujo mimi kwa mume wangu. Sasa mimi nimekufuata wewe, tuungane na sisi tukawakomeshe.
Sasa shoga yangu, yani ukatize hapo hapo. Kwa haya majina ulionitajia, kwa timu hiyo ninavyoijua. Hapo tu kwanza mtaani tu wakianza show yao, watu hawani maji. Kwa vile mimi shoga yangu wewe mambo hayo yamekukuta, mimi kabisa simo najivua. Upo?
Kwa sababu yamenikuta mimi, si ndio? Sasa mama, siku akikukuta wewe usinifate. Sawa? Mimi wala hata siwaogopi. Hata waje mia kwa taarifa yao siwaogopi. Hata waje na ukoo wao wote. Mimi siwaogopi. Nimekufuata wewe kwa sababu shoga yangu, tuungane tuwe kitu kimoja tukawafuate. Unafanya mimi naogopa. Sasa wewe kama unaogopa uogope. Mimi wale siwaogopi. Ninawafuata vizuri tu. Na siku nikikukuta usinifate mama, sawa?
Shoga yangu kwa hilo najitoa, niko pembeni.
Basi jitoe hivyo hivyo.
Aniyo niko lazi.
Jitoe mama, jitoe tu. Jitoe. Kwa heri.
Dada na jana waweza.
Haya, kulikoni kwangu?
Yaani wewe Mwajabu huna hata aibu. Yaani wewe kunifanyia mimi vile kweli?
Haya.
Kuja kunifanyia fujo nyumbani kwangu na timu yako ile. Ili iweje?
Sikiza nikwambie Dau. Mimi sehemu kama zile lazima niwepo. Sehemu zilizopo hata siziwezi. Upo sehemu zenye matashtiti. Eh? Sehemu zenye mambo yake ndio nipo mimi. Upo Dau?
Sasa nisikize nikwambie kitu Mwajabu. Mimi sikuja hapa kwa ugomvi. Nimekuja kwa busara zangu zote kwa utaratibu tu. Nadhani unanifahamu vizuri. Mimi ni mtu huyu mmoja. Alafu siogopagi dudu wala mende. Hili ni jeshi la mtu mmoja. Hapa kwangu mmeuwasha moto. Na moto kweli nitauwakia. Mimi nakwambia Mwajabu, waambie ile timu yako. Hawanijui. Sijui unanielewa vizuri. Hawanijui. Mimi niko peke yangu, nisi mko wengi. Nitaonyesha shughuli alafu mtakuja kuniambia vizuri. Nitacheka sana.
Hii ndo timu Kijamvi. Watu hawa watano kama milioni 5. Upo nyonyo?
Nyinyi hamjiwezi ndio maana kwa watano.
Upo?
Mimi niko peke yangu afu tutaona kati ya nyinyi watano alafu mimi jeshi la mtu mmoja.
Hapana, hapana, chezea timu Kijamvi wewe.
Tutaonana.
Sisi ndo timu Kijamvi.
Subiri utaona kama timu Kijamvi kama timu Mkeka tutaona.
Hey! Chezea timu Kijamvi wewe. Watu watano kama milioni 5. Upo Titi? Nenda zako huko.